Bana Jerry Muro umesema jambo zuri sana kwamba bado una passion ya kutumikia nchi yako na kwenye maeneo yoyote tu ili mradi yasaidie community. Hata kuitumikia Yanga pia ni kuitumikia nchi yako. Sasa kuna mtu ameuliza hapo, leo hii una nafasi, unaitwa pale Yanga ukafanye kazi pale kwa zile ngazi za juu kabisa, na aliyekuwa mtu ambaye mna ule uhasimu mzuri, ulikuwa uhasimu wenu ni mzuri, kwa tunafurahia.
Of course.
Ilikuwa dabi kweli ile.
Ilikuwa dabi yenu ilikuwa nzuri sana.
Tena by the way nimekatisha kabisa. By the way, tangia bwana utoke pale. Haji je hajampata mtu.
Hajampata mtu kupiga naye dabi kisawasawa. Wote wanaishia njiani wanaosha.
Si ulikuwa unawezaje? Maana unajua Haji anaongea bwana.
Sasa leo yuko pale klabu ya Yanga. Alafu unaambiwa nawe kakae pale mshike pamoja. Utakubali?
Kwanza niseme tu walioko sasa wanafanya vizuri. Tena wanafanya vizuri zaidi ya hata sisi ambao tulikuwepo pale. Unajua sasa hivi kila kitu kimeingia kwenye digital world. Ukiangalia mfumo wa mawasiliano wa club, wanachama, Ally Kamwe anafanya vizuri, the entire team of course ameungana na Haji, anafanya vizuri sana.
Ndio. Udhamini.
Udhamini huko mkubwa, lakini hata unajua watu wanachokosa kama alichosema George ni ile Jerry na Haji. Sasa Haji yuko huku tayari. Sasa nitaenda kufanya nini? Na nafasi zimejaa pale.
Ina maana uje Simba wewe.
Umeelewa? Sio zimejaa tu, lakini wanafanya vizuri sana.
Vizuri.
Na unajua kuna saa unatamani kwenda, lakini unatamani kwenda utaenda kusema nini? Mimi kama wewe Mwalimu Nyerere, enzi za Mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo unachofanya ni kuwatia moyo wale waliopo ili wafanye zaidi.
Ndio.
Angekuwa kwa mfano yuko kule, na mimi ningesema ngoja nirudi nikatengeneze ile dabi. Sasa dabi haiwezi kutengenezwa kwa sababu tayari tuko naye. Na I should admit it kwamba anafanya vizuri sana.
Vizuri.
Unajua kuna upuuzi wa magazeti, mitandao, sorry sio magazeti, mitandao ya kijamii. Mtu anachukua picha yako anakuwekea tu maneno pale. Leo mimi nasema hadharani kabisa kabisa kwamba walioko Yanga, Ally Kamwe, Haji Manara, the entire secretariat, katibu ambaye ni CEO, Engineer Hersi na mdhamini mkuu Gharib Said Mohamed GSM, brother, wanafanya kazi kubwa. Yaani Yanga ya sasa ni Yanga ya tofauti na miaka mingine yote. Kazi yetu sisi ni kuwatia moyo. Kazi yetu ni kuwasaidia waende mbele zaidi. Na nataka jamii ielewe kabisa, Yanga hii ni moto chini. Kila mtu kwenye eneo lake anatosha, anafanya vizuri. Changamoto hizi za kawaida, umesema hiki kimemkwaza hiki, hata kwetu kipindi kile zilikuwepo. Lakini kwa mafanikio yaliyopo Gardner, uwekezaji na timu ilikofika, let us admit, lazima tu admit kwamba Yanga hii ni bora kuliko Yanga nyingine zote ambazo zilishawahi kuwepo. Huo ukweli lazima usemwe na hatuwezi kunyamaza kutokuusema.
Lazima useme.
Yanga ya safari hii imeingia finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Yanga ya safari hii imeingia finali kombe la FA. Tunakwenda Tanga kwenu huko, Chumbageni,
Ndio.
Tutakaa chumba gani pale?
Bantu washabuku
Shabook chumba.
Ndio.
nyumbani kwa mzee.
Of course.
Yanga ya safari hii imechukua ubingwa wa ligi.
Ndio.
Hatuwezi kubeza haya mafanikio. Ifike sehemu uwe Simba, uwe Yanga, uwe Azam, uwe Majimaji, Lipuli, lazima tuwape maua yao.
Admit.
Lazima tuwape maua yao. Wamefika hatua kubwa kabisa. Utakumbuka hata Simba kipindi kile inaingia fainali haikuwa na makombe haya na haikuwa kwenye fainali ya michuano hii ya FA labda na ligi. Lakini huyu ameprove sehemu zote. Kaingia fainali, kaingia kachukua ubingwa, yuko fainali ya FA.
Ana Community Shield.
Ana Community Shield anayo nayo. Kwa hiyo yani amefika kwenye kilele cha mafanikio. Na changamoto ni moja tu, how do you maintain this?
Okay.
Yani sasa hivi changamoto tulionayo Yanga, tunafikaje fainali mwakani? Tunafikaje fainali mwakani? Tunachukuaje Community Shield mwakani? Tunachukuaje ubingwa wa ligi mwakani?
Ndio.
Tunaingiaje fainali ya FA mwakani? Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wote inabidi tuungane, tushirikiane, tuyafanye haya ambayo yamefanyika sasa hivi. No doubt brother, kwa Tanzania, kwa East Africa, hata kwa Central Africa. Maana tumekutana na timu za Nigeria tumezipiga Rivers.
Ndio.
Tumekutana na timu za Botswana. Tumekutana na timu za Magharibi. Yanga ya safari is the best. Ni imekuwa na mafanikio mazuri. Ile chemistry, mdhamini, Rais, CEO, secretariat, wananchi, mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi, mwalimu, supporters, yani imekuwa ni kombo, yani kama mzee wa mdogo mdogo.
Ndio. Safi. Perfect. Baridi. Kuna jambo moja jingine moja la mwisho nikuulize. Ni kwamba tulifanya mahojiano na Haji, akatupa picha ya kwamba kwenda kufanya kazi Yanga yamekwenda kama mtu wa taaluma. Umeona bwana, ile ni eneo lake la kazi. Kwa hiyo anaweza kaenda timu yoyote. Wewe sasa hivi una nafasi na una ushauri. Sasa Simba wamekuita, utaenda? Maana Haji ameweza kweli, baada ya Simba kusema hatukutumii tena, Yanga akasema tunakuhitaji, akaenda.
Njoo Msimbazi.
Ndio taaluma yake.
Basi George, tukubaliane.
Njoo.
Sasa kwa mfano Simba wanakuita Jerry Muro,
Tukubaliane Gardner. Ukawe meneja basi. Kuwa meneja wangu, nenda kazungumze.
Mimi
Si ndio fursa hii Gardner. Nenda kazungumze na kwa niaba yangu, alafu uje tukae mezani.
Kwa niaba yako.
katika vitu ambavyo siwezi kuwaskautia Simba, siwezi. Mimi Yanga mwenyewe kabisa. Bwana Jerry Muro, tunashukuru sana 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 brother bwana.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako bana.
Nashukuru sana. Mimi nikushukuru Gardner, nikushukuru George, nimshukuru Abdul, amekuwa kiungo mchezeshaji, lakini nishukuru the entire management ya Clouds kuweza kuni accommodate kipindi hiki.
Ndio. Ndio. Safi.
Tumekuja tumefurahi, na nataka watu watambue haya ndio maisha yetu tumekuwa nayo, na mimi ni sehemu yenu.
Abda nakuulizia Faisal vipi? Kwani unataka aongelee swala la Faisal? Aongelee vipi yani?
Faisal.
Abdi wewe unataka kumwambia aongelee vipi Faisal? Aba amesema swala la sheria au nini?
Amzungumzie mdogo wake.
Kwamba wamwache.
Unajua ngoja nikwambie Abdul. Tusubiri tumalizane Algeria, alafu tuje tuyaongea haya mengine. Lakini Yanga imeingia finali bila Faisal. Yanga imechukua Community Shield bila Faisal. Yanga imechukua ubingwa wa ligi bila Faisal.
Ndio.
Yanga imeingia finali FA bila Faisal. Faisal akae ajitathmini naye. Gana ni sasa na wewe ukalale.
Of course.
George atasukuma kipindi hapa.
Anapiga show.
Abdul Chembea producer utamkuta anasukuma sauti.
Anapiga show kama kawaida.
Nani anaathirika? Sio wewe ambaye umekwenda nyumbani kulala.
Mimi ambaye nimekwenda kulala.
Ifike sehemu tutengeneze maisha. Lakini the best point ambayo nadhani watu wengi hawajui Gardner, na nadhani haisemwi, hata kama inasemwa haisemwi kwa mapana yake na haisikilizwi, na ndio maana watu wanaendelea kutengeneza hizi drama. Nataka nikwambie kwa taarifa rasmi ambazo zimetolewa na klabu ya Yanga, ambazo ziko kwenye mitandao, ziko taarifa rasmi kabisa, zimesemwa na rais, zimesemwa na afisa mtendaji mkuu, msemaji wa Yanga amesema Yanga haijagoma kuvunja mkataba na Faisal, na Yanga haijagoma kumwachia Faisal.
Kwa kumuuza.
Yanga imemwambia tu, njoo tuambie ndugu zangu, nataka kufanya nini? Nataka kuondoka. Kwa sababu wakati anaingia walikaa mezani, na wakati wa kuondoka tukae mezani.
Ndio.
Sasa haiwezekani umeingia, kuingia kwako mmekaa mezani, alafu kuondoka usikae mezani. Basi hata kama anaona ya kukaa mezani inashindikana, nenda kaage. Unajua ni uungwana eh?
Ndio.
Nenda kaage jamani. Mimi nashukuru nimekuwa na maisha na nyinyi, nadhani ni muda wangu sasa wa kwenda sehemu nyingine. Hiki ndicho Yanga anachokililia. Na kwa nini anakililia? Kwa sababu Yanga imepata mafanikio kupitia Faisal pia, lakini Faisal amepata mafanikio kupitia Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo it's a win-win situation.
Ndio.
Tunaachanaje?
Tusiachane kihuni.
Njoo tupeane mkono bwana, kwa heri, kwa heri. Hicho ndicho Yanga inachohitaji. Lakini kuna habari zinakwenda zinasemwa, zinasemwa, zinasemwa. Nataka niwaambie Watanzania, hebu tuutengeneze huu mpira wetu uwe mpira bora zaidi. Tumsaidie Faisal. Faisal ni kijana mwenzangu, ni mdogo wangu, na hakuna mtu ambaye atabisha Faisal ni mchezaji bora na mchezaji mzuri kwa Tanzania na Afrika na hata huko duniani.
Nzuri.
Hata mimi na admit, lakini uzuri wake lazima uendane sasa na professionalism ya mikataba. Wachezaji wetu wengi wanachokosa ni elimu ya mkataba, kujua majira na nyakati na muda sahihi wa kuvunja, wa kuingia na wa kutoka. Usipojua hivi vitu vitakusumbua. Na wana mameneja ndio, lakini meneja si anayecheza mpira.
Manager si anatengeneza mahusiano yako wewe na wachezaji wenzio na uongozi. Ifike sehemu kila mtu asimame kwa miguu yake. Yanga na Faisal ni mtu na mzazi wake. Na hakuna mtoto ataenda kwa mzazi kuomba mkate ampe jiwe. Haijawahi kutokea. Na hii I can prove it. Hata kama atataka, ipo Gardner na George na kuhakikishia Yanga imemlea Faisal na Faisal ameilea Yanga.
Ipo namna.
Shukran.
Wakae mezani.
Wahi jahazi. Sijapata kuona.